Action.
Leo niko na movie mbili ambazo utatoboa nazo weekend hii. Ya kwanza inaitwa Last Man Down na Never Let Go. Mimi naitwa WinnieMmary, karibu sana kwenye Movies Update.
Last man down! Hear me? Your wife was infected, John. She had to die.
Ngoja nianze na Last Man Down ambayo imetoka Septemba 5, 2021. Hii imetokea huko nchi za Ulaya ambapo sehemu kubwa ya nchi imevamiwa na kirusi hatari. Sasa jeshi likatumwa kuangamiza watu wote wenye virusi na wanaosadikika kuwa na virusi hivyo. Akatokea mwanajeshi mmoja anayejulikana kwa jina la John Hood na kuamua kuwalinda, kitu ambacho kilipelekea mkuu wa jeshi anayejulikana kwa jina la Commander Stone kumuua mke wake, yani mke wa John. Na wale wanajeshi sasa waliamini kuwa mwili wa John una kinga dhidi ya virusi vile na kumteka na kuamua kumpeleka maabara. Lakini John alitoroka na kuamua kwenda kuishi msituni. Baada ya muda mfupi kupita, akakutana na msichana mrembo anaitwa Maria Johnson ambaye sasa ni mateka na mwenye kinga ya kirusi mwilini mwake, na kumwomba msaada John kwani anasakwa kindakindaki na wale wale wanajeshi waliomuua mke wake. Imagine. Unaambiwa hiyo ilimpa hasira na nguvu ya kulipiza kisasi na kumlinda Maria. Picha linaanzia hapo sasa. Vipi kuhusu Never Let Go?
Hey, that guy! For God's sake, do you understand? My baby is in that car! My baby, that guy's got my...
Hii nayo bana, humo ndani kutana na mwanadada anaitwa Lisa, amepata mtoto wa kike anaitwa Sophie, alizaa na mwanasiasa naye ana familia yake tayari na jina lake anaitwa Mr. Anderson. Huyu bwana hakutaka kabisa ijulikane, yani iwe siri, kwa sababu itaharibu sifa yake na kipindi cha uchaguzi kilikuwa kimeshakaribia. Ile situation ilimshinda kabisa Lisa. Mamake akamshauri aende vacation. Kweli bwana alifanikiwa kuondoka na kuamua kwenda nchi za Kiarabu. Walipofika na mwanaye wakapumzika, kesho yake wakaamua kwenda beach. Mtoto alikuwa anacheza zake tu kwenye toi lake pale juu kama kawaida, si unajua tena mambo ya beach. Mama anasoma zake novo nini. Mara ghafla akapita muuza urembo, akawa anamuonesha mama urembo, akili ya mama yote ikahamia kwa muuza urembo. Muda mfupi tu akageuka kumwangalia mwanaye, hamuoni. Kurudi kwa muuza urembo, muuza urembo anatoka nduki. Akaona he, huyo atakuwa anahusika, akaanza kumkimbiza huku anamuita mwanaye, Sophie, Sophie. Sasa takwimu ambazo zipo, zaidi ya watoto 800,000 hupotea duniani, na masaa 3 ya mwanzo ni muhimu sana kuwatafuta. Yakizidi tu hapo, yani ni asilimia 25 tu kuwapata. Maswali ni mengi sana. Je, watampata? Na ni nani amehusika kumteka yule mtoto na sababu ni zipi? Nenda kaitafute uone bonge moja la movie. I say hizi sio za kukosa kwenye weekend yako. Yo, mimi naitwa WinnieMmary. Kama kawaida kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha kwamba zile updates zote kuhusiana na movie unazipata. Pia nipate Instagram kama Winnie_Mmary.
Action.